Klabu inaongoza ligi, klabu ambayo haijafungwa, ni klabu ambayo inaongoza kwa kupiga pasi Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla au Afrika Mashariki. Ni klabu ambayo inayoongoza kwa ball position kwa sasa Afrika kabisa. Mimi ni kiongozi wa Greenstone Mwananyamala. Tumeambulia vitu vingi kiukweli, tumeambulia vitu vingi kwa sababu klabu inakwenda kwenye mabadiliko, mabadiliko ya kweli kabisa. Sijui unaelewa eh? Viongozi wetu wametuambia kwamba katiba yetu imepitishwa na serikali. Kuanzia tarehe 1 tunaanza rasmi kutumia katiba yetu mpya. Ni jambo kubwa sana. Sisi ndo wamiliki wa klabu hii, tuna asilimia 51. Alafu sasa hao madoni ambao watakuja ni wanne, sio mmoja. Yaani tunatafuta watu ambao wataingia katika klabu kuiongoza kibiashara ni wanne. Ni kitu kikubwa sana, ndio kitu kikubwa tulikuwa tunakihitaji, kwamba ni kipindi sasa cha kuwa na umoja wetu, tujisajili sasa, kwa sababu hivi ninavyotoka hapa nakwenda kulipa 40,000 kuchukua katiba na 30,000 kuchukua fomu za wanachama ambazo ni wanachama 100. Sawa, tawi langu wananisubiri wanachama 100 ili waweze kwenda kujiandikisha kuwa wanachama wa klabu ya Yanga mpya.
Kumekuwa pia na masharti mapya
Vibaya mno. Tena ule uongozi wenyewe sasa hivi mara mwenyekiti lazima ana mwenyekiti msaidizi, katibu ana katibu msaidizi, shughuli hiyo.
katika masharti ambayo ametolewa siku ya leo. Lipi unasema kabisa hili ni gumu, lakini itabidi tuende nalo?
Kulikuwa kuna kuzoea kwamba mkutano mkuu tunajikusanya tawi hata muwe watu 800 mnakwenda kwenye mkutano. Lakini sasa hivi hakuna hicho kitu, kuna viongozi ndio wanakuja kwenye mkutano. Kwa hiyo hapo kidogo wanachama wengine wananuna kwa sababu walizoea kuja kwenye mikutano. Kwa hiyo sasa hawatakuja.
Mwanzoni utaratibu mpaka muwe la tawi lazima wawe wanachama wangapi, na sasa hivi wanatakiwa pia wawe wangapi?
Utaratibu umebaki ni ule ule kwa sababu wasipungue 100, wasizidi 500. Kwa hiyo ni toka awali ilikuwa ni hivi.
Tawi lako la Greenstone lina wanachama wangapi?
Tuna wanachama 150.
Kwa hiyo mna idadi kama 350.
Sasa kama tuongezeka itakuwa ni nzuri, lakini wale 50 ambao wabaki itatubidi kwamba kama sasa hivi nikichukua watu 100, ina maana kikijaa wale 50 itabidi tuje kuchukua kitabu kingine.
Kigezo cha kwanza ili ujiwe uwe mwanachama pale Greenstone uweje?
Sisi huwa tunajuana. Unajua ukiwa taifa tunajuana kwa sababu tuna maeneo ya kukaa. Ukiwa mtaani tunajuana kwa sababu yule anajulikana yule Yanga, anajulikana mtu mpinzani. Tunajuana, ndio maana matawi yako mitaani.
Sasa mwingine pengine anataka ahame ajiunge na Greenstone.
Kuja Greenstone aje na uthibitisho wake, kwa sababu uthibitisho kwamba kama alikuwa na kadi ya zamani atatuonyesha, au sio bwana?
Sharti yakoje?
Au katika tawi lazima kuwe na tunasema sasa hivi tuwe na yani mimi nakufahamu wewe. Wewe unataka kujiunga katika tawi lako, ina maana wewe ndio utakuwa mdhamana wa kwangu mimi katika tawi lako. Kwa hiyo uje na mtu ambaye anaweza kukudhamini pia kwamba jamani huyu mwana Yanga kindakindaki. Basi.